Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imeanzisha zao jipya la utalii wa tiba ambapo mtalii ataoga kwenye maji ya moto yanayotoka ardhini ambayo kutokana na utafiti uliofanyika yanasadikika kuwa na madini yanayosaidia kutibu magonjwa ya ngozi sanjari na kupunguza makunyanzi yaani uzee. Akizungumza katika mahojiano maalum, afisa mhifadhi mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha Macferry Rwezaula amesema wameanzisha utalii huo kwani baadhi ya nchi umekuwa ukifanya vizuri.
Katika hifadhi ya taifa ya Ruaha tunakuletea product mpya ambayo product hiyo ni Hot Spa. Inapatikana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Product hii ni tiba ya ngozi. Kwa hiyo ina maana ni utalii wa tiba ya ngozi. Kutokana na wenzetu wa nchi ya South Africa wamekuwa na imani kwamba maji ambayo yanayotoka ardhini ni maji ambayo yanakuta na madini ambayo ni madini tofauti tofauti, kiasi kwamba katika yale maji ukiweza kuingia, kama una rashes, kama una shida yoyote ya ngozi, basi inakuwa ni tiba kwako. Kwa hiyo na sisi pia tumeweza pia kushuhudia kwa kupitia mtoto wa mwekezaji alikuwa na rashes, lakini wakawa wametumia hayo maji na akaweza kuweza kusaidia katika kuondoa zile rashes. Kwa hiyo sasa ni zao jipya la utalii ambapo kwa mtu anaweza kuja akiwa na shida ya ngozi na kuweza kutibika kwa kupitia hayo maji. Lakini pia vile vile maji haya yamekuwa regulated, sio ya moto yale ya kusema kwamba yanaunguza. Maji haya ukiweza kuingia unakaa kwa dakika 15, na kama wanaamini kabisa hata kama una makunyanzi, yale makunyanzi yanaweza yakakunjuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Pia tuna mazao mengine ya utalii mbali na hot spa pamoja na zile nguzo za asili, lakini tunategemea pia kuanzisha utalii wa boti kwa kutumia airboat. Tuna utalii wa boti wa aina mbili. Kuna boti ambalo ni la kawaida ambapo unaweza ukatembea katika mto Ruaha na kuangalia, kujionea viboko na pia na wanyama wengine ambao utakaweza kuwapata pamoja na samaki mbalimbali katika mto Ruaha. Lakini tunakuletea utalii mwingine ambao ni utalii wa boti ambayo ni airboat, inayokusababisha wewe kuweza kupita katika ardhi oevu na kuweza kujionea wanyama mbalimbali ambao wako katika bonde hilo la Ihefu. Ni sehemu ambapo boti hili ukiweza kulipanda utapanda kwenye boti, lakini pia vile vile utakuwa ni sehemu unaona majani tu, ni majani na wanyama. Hautaweza kuona kitu kingine kwa sababu katika bonde la Ihefu lina utajiri mkubwa wa wanyama, utajiri mkubwa ni sehemu ambayo ni plain kama Serengeti, hakuna miti ambapo inaweza ikakusababisha wewe kuweza labda kuzuiwa kuona wanyama. Na ndio sehemu ambapo unakuta kuna makundi makubwa ya hao hartebeest pamoja na sebo pamoja na roni. Kuna utalii pia wa kuvua samaki, lakini utalii huu ni wa kutalii tu, sio kwamba unavua samaki kwamba unatakiwa kumla. Tunakuachia wewe uende una ndoano yako ukamvue samaki wako, umwangalie, ucheke naye, uongee naye mawili matatu, then umrudishe kwenye maeneo yake ya asili ya kujidai. Haturuhusu watu kuweza kukuvua samaki na kuweza kuondoka naye kwa sababu huo utakuwa ni ujangili. Lakini kwa mtalii unatakiwa uweze kuja na kuweza kuvua na kuangalia na kumrudisha. Hiyo ndio tunaita sport fishing. Lakini pia vile vile tunawapa utalii mwingine ambao sijui kama Watanzania wanaufahamu, ni utalii wa bush lunch, ambapo kwa wewe umeshazoea kwenda KFC, umeshazoea kwenda sehemu ambazo ni kubwa kubwa Serena, lakini sisi tunakuleta sehemu ambapo utaweza kukaa na miti, utaweza kumuona swala yule pale, utaweza kumuona zebra yule pale akiwa anapita, huku unakula chakula chako, ukienjoy chakula chako. Utalii huu ni zao lingine ambalo la utalii ambalo unatakiwa uweze kulilipia ukija hapo. Kama unataka kuweza kufanya hivyo, basi utatuambia nasi tutaweza kukupa charges zake pamoja na guide wetu ambaye atakayeweza kukuguide. Kwa hiyo wakati unafanya utalii wako huko porini, unasikia kwamba unasikia njaa, unatamani kuweza kurelax kidogo, basi tunakuwezesha kukuongoza sehemu ambayo utakaweza kukaa vizuri na kula na kuenjoy ukiwa kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini pia kwa upande wa hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Tuna utalii wa puto kama ilivyokuwa Serengeti. Mtu anakuja, anaingia, anaruka na balloon, anaweza kuangalia pia kufanya utalii akiwa kwenye balloon. Kwa ni mojawapo ya kivutio ambacho tunacho. Lakini pia vile vile kuna vivutio vingi ambavyo tunategemea vinaweza vikaja ili kwa ajili ya kuweza kuzidi kuongeza kama utalii wa farasi. Tunafikiria pia kuwa na utalii kama huo baadaye in the future. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakija upande wa Ruaha, upande wa Msembe, wasijue upande wa Ihefu, ambapo sasa hivi tunategemea kuweza kufungua barabara za upande wa Ihefu na kuweza kufungua upande ule, basi watu waweze kutalii kwa njia ya boti kama nilivyoongea, kwa njia ya airboat, lakini pia vile vile wataweza kufanya game drive na kuweza kuona pia mandhari ya ardhi oevu iliyoko kule upande wa Ihefu. Na pia vile vile tutafungua barabara ambayo itakayoweza kwenda mpaka kwenye hizo nguzo ambapo inakusababisha wewe kupita kwenye msitu wa miombo ambapo inakupa tena hali ya hewa ambayo ni ya tofauti. Hapa tulipo kuna joto kidogo, lakini ukipita kwenda kwenye hiyo magic site ambapo ni nguzo za asili, katikati unapita kwenye msitu wa miombo ambapo pia unapata hali ya hewa ambayo ni ya tofauti na pia unakuwa na mazingira ya tofauti. Tunasema kwamba mwanadamu yeye ni wa asili na ameumbwa katika ardhi na pia ameumbwa akaweka katika bustani kwa kutokana na vitabu vya dini vinavyotuelezea. Sasa kwa upande wa Ruaha ni sehemu yenyewe ambayo ni ya mwanadamu kuweza kujiunganisha na huo uasilia wake, kwa sababu unakuta baada ya mwanadamu kuweza kutoka hapo na kwenda mjini kuwa na mambo mengi, ana shughuli nyingi, anakuwa na uchovu mwingi, tunamkaribisha katika hifadhi ya taifa ya Ruaha ambapo yeye ataweza kuweza kujiunganisha na huo uasili wake na kupunguza pia mawazo, kutoa stress za mjini na kumsababisha pia yeye kuweza kupona afya ya akili.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ina mazao mengi ya utalii ikiwemo utalii wa wanyama, uwepo wa nguzo za asili, mji wa maajabu, utalii wa kuvua samaki, utalii wa kula chakula porini, uwepo wa mibuyu ya kuvutia pamoja na mandhari ya mto Ruaha uliojaa mamba na viboko.
Afisa uhifadhi daraja la pili Gaspar Atnas Kahabi, ni kaimu mkuu wa kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Katika kitengo cha utalii tunayo maeneo ambayo tunafanyia kazi, kwa maana ya wageni wanapokuja ndani ya hifadhi watahitaji kufanya shughuli mbalimbali, tukianzia na utalii wa kutembea kwa miguu au walking safari. Hii mgeni anapokuja ni lazima apewe askari atembee naye, na anapotembea anatembea kwa miguu, kwa maana ya kuona vile vivutio ambavyo hawezi kuviona akiwa kwenye gari, kwa maana ya nyayo za wanyama na wadudu wanaotambaa na kutembea ardhini. Lakini pia tuna activity nyingine ya sport fishing au utalii wa kuvua samaki. Huu ni utalii ambao mtu anaweza kuja na vifaa vya kuvulia samaki, tunampeleka eneo mahususi ambalo limewekwa kwa ajili ya uvuvi wa kitalii. Anachotakiwa kufanya ni kuvua samaki, akimpata atahakikisha au atajiridhisha kwa kumpima uzito na urefu, na baada ya hapo atamtazama ni samaki wa aina gani kwa dakika chache sana, kisha anamrudisha kwenye maji ili aendelee na uhai wake. Lakini pia tuna activity nyingine ya utalii wa parachuti au balloon safari. Huu ni utalii ambao mtu anaweza akapaa na parachuti angani akaweza kuona wanyama mbalimbali kwa chini. Lakini pia tuna utalii wa kutembea kwa usiku au night game drive. Huu ni utalii ambao mtu anaweza kuzunguka ndani ya hifadhi katika vivutio mbalimbali, kuweza kuona wale wanyama wanaofanya shughuli zao usiku kama fisi na hata pia viboko. Sambamba na hilo, tunao utalii wa kupata chakula porini, kwa maana ya kwamba mgeni anapokuwa amezunguka kwa muda mrefu katika maeneo yetu ya vivutio vya utalii, atatafuta sehemu ambayo anaona hii ni sehemu nzuri, chini ya mti kuna kivuli kizuri, akaweka viti vyake, meza yake na kila kitu chake na chakula, basi akapata chakula katika eneo lile. Hizi activity tunazozifanya katika hifadhi za taifa Hasa hifadhi ya taifa ya Ruaha zina gharama zake kwa kila mmojawapo. Kwa hiyo mgeni yeyote atakayehitaji kufanya hiyo walking safari au akihitaji kufanya night game drive au akihitaji kufanya utalii wa kuruka na parachuti atatoa gharama zinazohusiana na activity hiyo. Na mwisho kabisa tunayo maeneo ambayo yapo kwa ajili ya vivutio, lakini pia tunaandaa maeneo mengine ambayo yataweza kuwafanya watalii waweze kuona maeneo kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi. Tunalo eneo la Magic Site ambazo ni nguzo za asili. Hili ni eneo ambalo linaandaliwa kwa ajili ya utalii kwa kipindi kijacho, lakini pia tuna eneo la maji moto ambalo pia nalo linaandaliwa kwa ajili ya utalii wa kipindi kijacho. Tunawakaribisha katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kuja kujionea vivutio vilivyopo. Sehemu za kulala zipo, tukianzia na eneo la Bandas ambalo eneo hili lina uwezo wa kupokea wageni wasiopungua 30 na gharama za eneo hili kwa wageni wa ndani ni shilingi 17,700 kwa mtu, lakini kwa wageni wa nje kwa maana ya foreigners ni dola 35.4. Tunalo pia eneo la pili, rest house. Hili ni eneo ambalo gharama zake ni shilingi 23,600 kwa wageni wa ndani, lakini wageni wa nje ni dola 35.4. Tunalo eneo lingine la kupokea wageni kwa ajili ya malazi, na eneo hili limegawanyika katika sehemu mbili ama tatu. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ambayo gharama yake ni shilingi 29,500 kwa wageni wa ndani, lakini wageni wa nje ni dola 59. Sehemu ya pili ni gharama zake ni shilingi 41,300 kwa wageni wa ndani, lakini wageni wa nje ni dola 59. Tunalo eneo la tatu katika eneo hilo ambalo ni nyumba za familia. Nyumba hii ya familia ina vyumba viwili selfu, ina jiko lakini pia ina sebule, kwa maana ya kwamba mtu anaweza haya hiyo nyumba akakaa na akafanya shughuli zake huko na asiingiliane na watu wengine. Eneo hili status yake ni watu wanne, kwa maana ya kwamba baba, mama na watoto wawili wasiozidi umri wa miaka 15. Gharama za eneo hilo ni shilingi 59,000 kwa wageni wa ndani, lakini wageni wa nje ni dola 118.
Mbali na vivutio hivyo, hifadhi hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ongezeko la magugu vamizi yajulikanayo kama gugu maziwa ambayo yanaathiri nyanda za malisho za wanyamapori.
Jina naitwa Afisa Uhifadhi daraja ya pili Norbert Wanzara, ni mwikolojia hapa katika Hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Katika Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, kitengo cha ekolojia kinasaidia shughuli nyingi. Moja ya shughuli ikiwa ni ufuatiliaji wa mwenendo wa hali ya hewa katika hifadhi yetu, lakini pia mwenendo wa maji yanayopita katika maeneo ya hifadhi katika vyanzo vyake, lakini pia maji yanayotumika katika maeneo haya ya hifadhi na wanyama, ikiwepo ni pamoja na kufuatilia vyanzo vile vya asili vya maji katika maeneo ya hifadhi. Ni shughuli pia inayofanyika na kitengo cha ekolojia. Hii ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji wa wingi, lakini pia na ubora wa maji ambayo yanapita katika eneo la hifadhi ya taifa ya Ruaha. Shughuli nyingine ambayo tunafuatilia katika eneo la hifadhi, tunahakikisha kabisa tunafuatilia mwenendo wa mimea vamizi katika eneo la hifadhi, ikiwemo ni kujua maeneo yapi yana mimea ya vamizi yenye ukubwa kiasi gani, lakini pia ni aina gani za mimea vamizi zipo katika maeneo yetu ya hifadhi na ni njia ipi bora ya kuweza kutumika katika kuondoa. Hii ikiwa ni pamoja na kuweka nguvu katika uondoaji wa mimea hiyo ya vamizi katika maeneo ya hifadhi, ikiwa na pamoja na shughuli za ufuatiliaji wa afya za wanyama, mienendo ya wanyama, lakini pia tunasaidia pia katika ufuatiliaji wa shughuli za utafiti katika maeneo ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na kukusanya data, lakini ikiwa ni pamoja pia zaidi kuwa na wale watafiti katika maeneo ya hifadhi kuhakikisha shughuli za utafiti zinaendelea. Hii ikiwa ni pamoja na kuweza kutengeneza zile maeneo ya mapendekezo ya shughuli za utafiti ni zipi ambazo tunazihitaji katika eneo letu la hifadhi. Ukija katika mimea vamizi katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, ukiangalia ukubwa wa hifadhi ni chini ya eneo la 1% tunaweza kusema limeathiriwa na mimea hii vamizi.
Ipo mimea vamizi ambayo inakuja katika msimu, kwa mfano mvua zikiwa nyingi kama mwaka huu, unaweza kushangaa, tunaweza tukaona mimea kama Kongwa weeds zimeweza kuibuka kwenye baadhi ya maeneo ya hifadhi. Lakini iko ile mimea vamizi ambayo ni zile pioneer species katika maeneo ya hifadhi ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, ila kulingana na mabadiliko ya tabia nchi pengine species zile zimeonyesha kukua na kuweza kutengeneza competition na species zile za asili ambazo zimekuwa zikiwa nazo katika maeneo ya hifadhi. Lakini kutokana na kwamba tuna shughuli za utafiti katika hifadhi yetu, ipo mimea vamizi inaweza ikawa inaletwa na introduction kutokana na shughuli za utafiti zinazofanyika katika haya maeneo ya hifadhi. Hivyo aina nyingi ya mimea vamizi ni mimea hiyo ambayo bado iliwahi kurekodiwa hapa, lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tunaona species kama hizo zinaongezeka. Kwa mfano, moja ya mimea vamizi ambayo inatusumbua sana katika maeneo yetu ya hifadhi, tunajua kabisa eneo letu la hifadhi huku limekutana na uoto wa aina mbili, kuna savana na hii miombo woodland. Kwenye miombo hatuna shida sana, lakini kwenye haya maeneo ya savana tayari tumeanza kuona zile maeneo ya uwanda wa nyasi yameanza kuathiriwa na gugumaziwa, hii giant milkweed. Ni moja ya mmea ambao umekuwa ukitusumbua sana kwenye baadhi ya maeneo ya grassland, hivyo yanabadilisha ile hali ya matumizi ya wanyama, lakini pia hata muonekano wa hifadhi kwenye grassland hizi unaharibika. Hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ile mimea tumeicontrol na kuiondoa katika maeneo ya hifadhi. Mmea kama gugumaziwa una madhara makubwa sana kwa hifadhi, kwa sababu kwanza ni mmea ambao unatengeneza competition na hizi nyasi za asili. Ule mmea ukisha kuwepo, yale majani yake yenyewe chini yanasababisha hizi nyasi za asili zinapotea. Lakini kama nyasi za asili zitakuwa hazipo na ni mmea ambao unakuwa ni mrefu kuliko zile nyasi za asili, ina maana hata ile hali ya wanyama kujihisi wako salama inakuwa ni ndogo. Hivyo hata matumizi ya wanyama kwenye yale maeneo inakuwa ni kwa udogo sana. Na hii ikienda kuathiri moja kwa moja pia shughuli za utalii. Kama maeneo haya ya uwanda wa nyasi hapo kwenye maeneo haya ya utalii yakiwa yameathiriwa na huu mmea, tayari moja kwa moja tunaona wanyama wasipotumia yale maeneo, ina maana mizunguko ya kutafuta wanyama kwenye maeneo ya hifadhi itakuwa ni mizunguko mikubwa sana. Hivi karibuni tumefanya shughuli za utafiti kwa kuangalia ni dawa gani tunaweza kuzitumia kuweza kucontrol mimea hii, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba tumeicontain kwa kujua maeneo ambapo hii mimea ipo. Tukishajua mimea hii ipo na kwa ukubwa gani, then tunaweza tukaenda mbele tukaona sasa tunaweza tukaandaa bajeti gani, tunaweza tukahitaji labda nguvu kazi ya watu kiasi gani, ama ni njia ipi rahisi itakuwa ni cost effective katika control mimea hii, ikiwa ni kwa kutumia dawa aidha ama kwa kung'oa ama pia kwa kuicontain, kwa sababu sio lazima sana tupambane nayo kwa wakati huu kama hatuna uwezo. Tunaweza tukahakikisha haitoki ile maeneo ambayo tayari imeshaathiri kwenda maeneo mengine mapya.